Connection, lazima ukiwa na connection ndo wapita.
Connection. Connection, eh?
Naam.
Sasa mimi nina apply kazi 40, sikuitwa hata moja. Kama ingekuwa mimi ni ku give up, ninge give up, kwa sababu najua kuwa watu wapendeleana, hizi kazi wapeana wao kwa wao, basi wakae na kazi zao, sitaki tena mimi kazi, waone kama zitawapeleka wapi, zitawasaidia wao, basi wasaidie na watu wao pia. Lakini lile kasiriko ndio huleta, huchangia kitu kimoja. Kuna statistics ambayo yasema kuwa mtafutaji kazi hutafuta kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu.
Tatu.
Ikifika mwezi wa tatu, 3 months, yuwasangaa, yasema bana, mimi nishatafuta kwa kutosha, basi sasa. Sasa wakumbuka mimi nilikatazwa kazi 40, nimeapply nikakosa. Ilikuwa ni kipande cha karibu miezi 6, ushaona.
Naam.
Lakini nilikuwa na mwenzangu ambaye yu apply kazi kila siku, kila Alhamis yu apply kazi kiasi 120.
Akiapply.
Mimi nina apply 40 zangu miezi 6. Yule jamaa kila Alhamis usiku yeye yuamka, yuandika ma email, nyingine zitafunguliwa wiki ijayo, lakini 120, si chini ya 120, yuwajaribu kutafuta. Kwa hivyo mwajiri yuko upande ule, ashajua da, kuna jamaa bana yuaitwa Abdallah, yuarusha ma application kweli kweli. Mwisho bana jamaa waliamua bana, angalia basi bana, mwiteni huyo jamaa, mpeni kazi, kwa sababu sasa yuatutia dhiki, kila wiki watuma email, mtoeni bana. Sikwambii ufanye hivyo kwa sababu si vizuri. Mara nyingine waweza ukawaudhi jamaa. Siku hizi kuna report as spam, waweza kuiripoti ile email yako as spam, basi maisha yako haitoingia email yako wewe pale.
Haitoingia.
Kwa hivyo usikere watu. Ni mfano nakupa kuwa persistence. After 3 months umekosa, endelea. After 3 months umekosa, endelea. Usisimame ukitafuta kazi, usisimame ukaona kuwa bana mi bana basi bana, sasa mtu utafuta kazi siku ngapi? Mi ninajaribu, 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 basi siwezi tena kutafuta.